Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nichukue tu kwa ufupi kueleza au kuonyesha changamoto ambazo makundi haya matatu yanapitia. Siku moja kama miezi mitatu nilikuwa napita barabara ya nyuma huku, hii barabara mpya. Wakati napita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikamwona dereva bodaboda mmoja wa matairi matatu ambaye Mungu amesaidia na leo nimemwona hapa nikakumbuka. Alikuwa amepaki pembeni anajaribu kuwasha pikipiki yake. Watu ambao tulimpita hatukupungua sita. Wote tunapita tunaendelea na shughuli zetu. Lakini kitu kaniambia ngoja niangalie, nikageuza gari nikamrudia, nikamuuliza vipi, akaniambia pikipiki yangu imenizimikia hapa. Na alikuwa anajaribu kuiwasha. Basi nikamwambia subiri, bahati nzuri kwa ni karibu na ofisini kwangu, nikamtuma kijana wakaenda wakamsukuma mpaka pale ofisini. Alipofika pale matatizo yake yalikuwa ni matatu. Pikipiki ile ilikuwa haina gia ya reverse, pia ilikuwa na tatizo la breki na la betri, na yeye ni mlemavu ambapo hana mguu mmoja. Ndugu Mohamed yuko hapa, nadhani nimemwona yule pale, utamwona mheshimiwa pale. Sasa yeye ana watoto na muda wote alishindwa kupata hata mkopo mahali aweze kutengeneza pikipiki yake. Lakini pia vile vile alikuwa anakosa chombo ambacho kinaweza kusimama na yeye na kumsaidia kutatua kero hiyo. Kwa hiyo nikafikiria wakati tunafanya jambo hili kwamba inawezekana kwa umoja wetu tukaweza kumsaidia bodaboda akaweza hata kukopesheka, na ndio maana watu wanaona kuna benki ziko hapa, NMB wapo na CRDB wapo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna madereva bodaboda ambao wameshindwa kurenew leseni zao, wanaendesha pikipiki hawana leseni kwa sababu wamekosa shilingi 70,000. Kwa hiyo hatari ni kubwa, kwa sababu hata akipata ajali bima haiwezi kumlipa. Kwa hiyo umoja huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi malengo yake ni ya kuhakikisha kwamba matatizo ya kijamii na ya kiuchumi pekee yake tunaweza kuyatatua kwa pamoja. Hauna malengo mengine yoyote zaidi ya hapo. Hauna malengo ya kidini, hauna malengo ya kisiasa, hauna malengo ya kikabila. Na hicho ndicho kitu ambacho nitasimamia. Hatutaruhusu mambo ya kidini, kikabila na kisiasa ambayo yanaweza kututenganisha yaingie kati na kuparanganyisha umoja huu. Hilo nakuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na nafasi yangu katika hili, mimi sio mfadhili, zaidi ni mwezeshaji. Nilichoweza kuwasaidia ni kuhakikisha kwamba wamelipia ofisi hapa kwa muda wa miezi 6, na pia vile vile kwamba kwa wamachinga ambao kwa kiasi kikubwa wanakosa shilingi 20,000 kuweza kulipia vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukisisitiza wawe navyo, nimewaahidi kuwadhamini waweze kupata vitambulisho kwa kukopa. Machinga hawezi kukosa shilingi 500 au 1000 kwa siku, lakini ukimwambia atoe 20,000 kwa wakati mmoja kwake ni mzigo. Huyu anaweza kulipa hii hela ndani ya mwezi. Kwa mimi nimewadhamini na leo tutawakabidhi vitambulisho wa machinga ambavyo ninavyo hapa, naomba nitakukabidhi ili uweze kuwakabidhi, na wale wa machinga wote ambao hawawezi kwa sababu ya kutokuwa na kipato cha kutosha kwa wakati mmoja kupata kitambulisho, mkaribie ofisini, tutawadhamini, mtachukua kitambulisho, utalipa kidogo kidogo, 500, 1000 unayopata utalipa, ufanye biashara. Lengo letu ni kwamba tumsaidie Mheshimiwa Rais, tumsaidie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika ile jukumu ambalo analisimamia kwa dhati kulitekeleza. Kila machinga aweze kuwa na kitambulisho chake. Kwa hiyo hilo naamini tutaweza kulifanya. Baada ya hapo, naomba niwashukuru wote na binafsi nikushukuru sana Mkuu wa Mkoa kwa kushirikiana nasi kwa siku ya leo. Nashukuru sana.
Arusha oye! Ubobachida oye! Daladala oye! Bajaji oye! Wamachinga oye! Ndugu mwenyekiti wa Ubobachida, makamu mwenyekiti wa Ubobachida, afisa tarafa hii ya Themi, afisa biashara wa mkoa, afisa biashara wa jiji, kamanda wetu wa polisi wa mkoa Afande Hamduni, shehe wetu wa mkoa mzee wangu mzee Shabani, afisa biashara wa jiji na ndugu zangu wote mliofika hapa kwenye sherehe hii fupi ya kuzindua ofisi ya Ubobachida. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Ndugu zangu mliohudhuria hapa, kwanza naomba nijitambulishe kwenu. Mimi naitwa Idi Hassani Idi Kimanta. Mimi ndiye mkuu wenu wa mkoa huu wa Arusha, na sio mgeni sana. Nilikuwa mkuu wa wilaya jirani hapa ya Monduli kwa muda wa miaka 4. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuniwezesha kufika hapa. Ndugu zangu, nimefika hapa kuungana nanyi katika tukio hili muhimu. Lakini kilichonifanya nifike hapa ni kile alichokisema mzee wangu Sheikh Shabani. Popote pale ambapo pana makundi yanayofanya kazi ya kujiletea riziki halali, mimi nitafika bila kujali makundi hayo yanatoka katika sekta gani. Sasa kuwepo kwangu hapa ni kuunga mkono makundi ambayo yanafanya shughuli za kujiletea kiuchumi. Popote pale nitakapoitwa nitakwenda, maana msije nikaja hapa alafu yakaanza maneno. Nayasikia sana maneno ya hapa mjini, hata tukio hili lina maneno, lakini nimefumba masikio, nimekuja. Wanaosema waseme, lakini nipo hapa kuunga mkono juhudi za wale watu wote ambao wanataka kujiendeleza kiuchumi. Makundi haya manne, kwanza niwashukuruni sana viongozi wa haya makundi manne: bodaboda, bajaji, wamachinga na daladala. Ni makundi ambayo katika maelekezo ambayo sisi viongozi tunaomwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametupa maelekezo wa kuyatambua na kuyasaidia, na katika kufanya hivyo tunakuwa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama makada tunasimamia hapo bila uoga. Kwa hiyo ni wajibu wetu, na kama mnavyoelewa, Mheshimiwa Rais hivi karibuni alifanya mabadiliko katika jiji letu hili la Arusha, akamteua mkuu wa wilaya ndugu Kihongosi na mkurugenzi wa jiji Dr. Pima, lakini vile vile akamhamishia hapa kamanda wa polisi wa mkoa wetu wa Arusha Afande Hamduni. Sisi kama wageni tulioletwa hapa, kwa wale wanaopenda mpira wa miguu, timu huwa zina usajili kuelekea ligi.
Ligi ikiendelea, baadaye timu zinajitathmini, zinaanza kuona maeneo ambayo pengine kulikuwa kuna matatizo au wanataka kuongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo kunakuwa usajili wa dirisha dogo. Sasa sisi, mimi kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji, Afande Hamduni, tunajihesabu kama wachezaji tuliosajiliwa dirisha dogo. Sasa na mchezaji aliyesajiliwa katika dirisha dogo, matumaini kwa timu yake huwa ni makubwa sana, na matumaini hayo ni kuleta ushindi. Mimi nataka niwahakikishie, sisi tulioletwa hapa tutawatumikia kwa nguvu zetu zote, kwa uadilifu wetu wote, na niwahakikishieni sisi tumenyooka. Pengine hicho kitawapeni tabu, tumenyooka sana. Hatutakubali kupinda. Tutafanya kile ambacho Mheshimiwa Rais ametutaka tufanye. Lakini moja ni kulifanya jiji letu la Arusha, sisi wote wana Arusha tuwe wamoja, tupendane, tusikubali kutumiwa na watu kwa maslahi yao, lakini tujenge uchumi wa jiji letu hili la Arusha kwa kufanya kazi. Mfano ambao mmeuonyesha leo Ubabachida ni mfano ambao unatakiwa uigwe katika maeneo yote ya mkoa wa Arusha, lakini na sisi viongozi tuwaungeni mkono. Nataka niwahakikishieni tutawaunga mkono. Kuna umoja huu, lakini kuna umoja mwingine unaitwa Uboja. Viongozi wa Uboja wako hapa? Hawapo. Wapo, yuko wapi? Hamna viti. Maana wote nyewe mnafanya kitu kimoja. Mlitakiwe mwepo hapa. Watafutieni viti hao. Watafuta viti. Moja ya kazi yangu mimi kama mkuu wa mkoa wa Arusha na mkazi wa jiji hili la Arusha ni kulifanya jiji hili la Arusha liwe na utulivu. Jiji hili la Arusha liwe na utulivu, liwe salama, usalama ambao anausimamia Afande Hamduni, na wananchi wa Arusha wafanye shughuli zao kwa amani na usalama. Na mtaona kwa ndugu zangu wana Arusha, nimempa maelekezo Mheshimiwa mkuu wa wilaya afanye ziara katika kila kata, katika kila eneo, kila siku, na asikae ofisini. Na nadhani mmeshaanza kuona kazi anayoifanya. Na wengine wameshaanza kuleta maneno, oh, mbona tunamuona mkuu wa wilaya ndo anayefanya kazi sana, mkuu wa mkoa hafanyi, pengine anataka kumpindua mkuu wa mkoa. Mambo gani ya kijinga hayo? Mwacheni kijana afanye kazi. Hii ni wilaya yake yeye, sio yangu. Mimi ni mkuu wa mkoa. Nikitaka Arusha nitakuja kwenye ziara kama nitakavyokwenda Monduli, nitakavyokwenda Ngorongoro, nitakavyokwenda Longido. Mimi hapa ni mkazi tu wa Arusha, lakini wilaya hii ya Arusha ina mwenyewe na ni mkuu wa wilaya. Mimi ninachokifanya ni kumwangalia tu anafanya yale ambayo Mheshimiwa Rais anataka. Hilo ametamani sana awe na sisi hapa, lakini yeye na afande RPC walienda kumpokea makamu wetu wa rais mstaafu Dr. Gharib Bilali. Amekuja hapa Arusha, tutakuwa naye kwa muda, lakini ratiba yake alikuwa na mkutano Kijenge, na nimemwambia aende akakutane na wananchi, asikilize kero.
Lakini hili ombi ambalo mmelisema leo nitaongea naye na atapanga ratiba ya kukutana na nyinyi wote. Na kwa sababu ni kijana, mimi namlazimisha afanye kazi sana. Na niwaambieni Arusha mmepata jembe la msingi, muungeni mkono. Mimi ninachokifanya, nitafanya ziara katika wilaya ya Arusha kama ambavyo nitakavyofanya ziara katika wilaya zingine. Lakini wanayoyafanya na wanayoyafanya hapa Arusha yanatokana na maelekezo yangu mimi, na sintamuingilia. Sasa katika risala yenu nzuri kabisa ambayo imeeleza, mmezungumzia vituo vya daladala. Baadhi ya vituo hivyo vya daladala vimefanywa parking ya magari binafsi. Sasa hilo kwa sababu afande RPC yupo na kwa sababu nyinyi viongozi wa UBABACHIDA mpo, haya ndiyo mambo ya umoja wenu sasa kukutana na sisi viongozi kuzungumzia yale ambayo mnadhani yakifanywa na sisi viongozi wa mkoa yataleta tija, yakifanywa na sisi viongozi wa wilaya yataleta tija. Mmetambulishwa hapa, yupo afisa biashara wa mkoa. Sasa jina lake sio zuri sana, lakini nadhani baadaye tutalibadilisha tu. Anaitwa Frenki Nusu. Hebu simama bwana. Nimeamua nije naye. Yeye ndo afisa biashara na shughuli hizi mnazozifanya yeye ndio msimamizi mkuu katika mkoa wa Arusha. Lakini nikadhani kwamba kutoka wilayani aje afisa biashara wa jiji ndugu Edward. Simama. Huyu ndio mtu wenu wa kila siku. Pakiharibika hapa Edward, huna kazi. Mimi nakwambia kaeni. Kukatokea mambo ambayo yanakwenda ndivyo sivyo bila kupata ushauri wa haraka, Bwana Edward haupo hapa. Sina sura ya kukutisha, lakini tukiwa kazini tufanye kazi. Haya malengo mazuri ya kujenga mkoa wetu wa Arusha na hususan jiji hili la Arusha, kama ambavyo umoja huu umedhamiria kufanya, simamia haya yanayosemwa hapa yawe ni mambo ambayo yatakuelekeza kufanya kazi zako za kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu wana UBABACHIDA, swala hili la parking kugeuzwa kuwa ndio parking ya magari binafsi ndani ya jiji la Arusha haitakubalika. Sasa kwa watu wa daladala, kwa mambo kama haya, Bwana Edward unatakiwa uongee nao, uyachukue, kwa sababu haya yanahusiana na sehemu mbili. Yanahusiana na jiji ambako wewe upo na yanahusiana na wenzetu wa usalama barabarani. Sasa lazima uwaunganishe, na mtu wa kuwaunganisha ni wewe. Ndugu zangu, nayasema haya kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inatulipa mishahara kwa ajili ya kuwahudumieni nyinyi, kuwatumikia nyinyi, ndio waajiri wetu. Anapotokea mtu ambaye chini ya uongozi wangu mimi hatimizi wajibu, hayuko salama. Kwa hiyo Bwana Edward, wiki hii mpaka Ijumaa uje na afisa biashara Wa mkoa ofisini kwangu Ijumaa saa 4, uniambie kwanza mmeainisha vituo vingapi vya daladala ambavyo vipo na ambavyo kwa sasa hivi hapa vinatumika kama parking ya magari, na hatua gani zimechukuliwa kushirikiana na jeshi la polisi na jiji. Kasimu upo eh? Nimesema saa ngapi? Saa 4. Alafu bwana Edward usije. Mimi huo ndio ufanyaji wangu wa kazi. Sionekani kwa mikiki mikiki sana, lakini tutaelewana tu. Watu wa bajaji watafutiwe vituo. Watu wa bajaji hatuwezi kuwatafutieni vituo. Mimi lazima niwe mkweli. Tunawatafutia vituo, tunaanzaje? Ni jukumu lenu nyinyi. Pendekezeni maeneo ambayo mnadhani yanafaa kuwa vituo vyenu. Mkishapendekeza, mnaenda kwa afisa biashara, yeye anawasiliana na uongozi wa jiji na uongozi wa jeshi la polisi kwa maana ya usalama barabarani kuainisha. Mkishakubaliana na jiji na wenzetu wa usalama barabarani, tunajua kwamba sasa watu wa bajaji watapaki mahali fulani, watapaki mahali fulani, watapaki mahali fulani. Kwa hiyo niwaambieni, mimi kama mkuu wa mkoa, hata kama mkuu wa wilaya angekuwepo hapa, hatuwezi kuwatafutieni vituo. Tafuteni wenyewe alafu mtuletee. Tumeelewana? Bwana Edward, ni kazi ya pili zote Ijumaa saa 4. Kuna hili la usajili wa bodaboda kwa maana ya kuwapa namba. Vivyo hivyo viongozi wa ile wa bodaboda, kakaeni na Bwana Edward, mkakae na watu wa usalama barabarani kwa maana ya jeshi la polisi, muone namna gani, njia gani nzuri itakayotumika kusajili bodaboda, kuzisajili. Na ili usajili bodaboda lazima uwe na vituo, lazima ujue vituo. Tuna vituo vingapi ndani ya jiji la Arusha vya bodaboda? Pale Kijenge roundabout kwa mfano, bodaboda ngapi ziko pale? Sijui ukaja Philips kuna bodaboda ngapi kwenye kituo fulani? Ukaja Sakina A, Sakina B, kuna bodaboda ngapi? Hapo ndipo unapoweza kusajili. Na unasajili vipi sasa? Tunaweza tukaweka utaratibu, kituo cha Sakina namba 1 au kwa mfano kituo cha Sakina kikawa ni kituo namba 5.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.